Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Kwanza najusia nafsi yangu zangu, waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote ambaye kwamba atamwogopa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote ambaye kwamba atamwogopa Allah na akasema maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya ukweli, maneno ya kuridhisha Waislamu na maneno mazuri, Muislamu si lazima awe ni mke wako, awe ni babako, awe ni mamako peke yake ndio unawaambia maneno mazuri. Hata watu ambao kwamba si jamii yako, ni Muislamu tu, mwambie maneno mazuri asikie raha, mwambie maneno matamu ambayo kwamba yatampatia furaha ndani ya moyo wake. Hao ni watu ambao kwamba huamiliani na wao. Lakini iwapo ni watu ambao kwamba unaamiliana na wao, mfano mamako ni mtu kwa naye kila siku, ni aula zaidi kumwambia maneno mazuri. Mfano babako ni bora zaidi umwambie maneno ambayo kwamba yatampa furaha kuliko mpe maneno ambayo yatamuudhi. Mfano mke wako ni bora zaidi utamwambia maneno matamu yatamweka yeye na amani ndani ya moyo wake kuliko kumwambia maneno ambayo kwamba hayatomridhisha ndani ya kifua chake, akaja akatokea mengine. Kwa hiyo yote ambaye kwamba atasema vizuri na viumbe, atasema vizuri na Waislamu, basi atakuwa ni mwenye kufaulu fauzan adhima, kufaulu kule kukubwa. Khutba ya leo wapendwa katika imani, anwani yake inasema limadha nad'u Allah wala yustajabu lana, kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala Mwenyezi Mungu hazijibu dua zetu, ama Mwenyezi Mungu hatujibu? Maana Waislamu ni wengi tunaoomba, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, lakini mbona yale tunayoyaomba Mwenyezi Mungu hatukubali? Na sio kwamba sisi twaomba tu kwa kupenda kwetu, bali ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola ashasema niombeni na mimi nitawajibu. Sasa kuwa sisi tunaomba, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe muomba na shida zako, mfano umeibiwa, mfano huna mke unataka kuoa, mfano mke wako ni mkorofi, mume wako ni mkorofi, yani chochote ambacho wakiomba ni kwa maslahi yako, lakini unapata thawabu kwa sababu umefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kwa hivyo wewe umefuata amri, umefanya ibada ambayo kwamba inakunufaisha wewe na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia thawabu. Kwa hiyo kuomba ni ibada kamili, kule kusimama iwe ni usiku iwe ni mchana, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako, wamlekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako, hiyo ni ibada. Lakini sasa suala litakuja, mbona sisi twamuomba Mwenyezi Mungu lakini hatujibu? Na Mwenyezi Mungu hasemi uongo bana. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli kuliko Mwenyezi Mungu? Waman asdaqu min Allahi haditha. Hizi aya mbili zafuatana ziko hapo kwenye Sura An-Nisa. Nani anayesema kweli kuliko Mwenyezi Mungu kwa maneno? Hakuna. Mwenyezi Mungu ni yeye ndiye mkweli na hana sifa ya uongo Allah. Sasa atuambie sisi tumuombe alafu atatujibu. Mbona sisi kila tukimuomba hatujibu? Ndio khutba ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ile hali nyinyi mko na imani yaqini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajibu. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusijaribu wala tusibahatishe, tuwe na yakini, tuwe na imani ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibu hili tunaloliomba. Sasa shida na tatizo ni kwamba hatuna yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuna yakini na mganga, lakini tuna yakini na piga ramli, kwa sababu mtu atatoka moja kwa moja mpaka kwa mwenye kumwangalilia, amwangalilie na amwambie, bwana wewe uko na shida hii na hii na hii, na ataamini 100% ni kweli. Una madhambi. Utaenda kwa mganga muelezee shida zako, akwambia niletee zile ambazo kwamba ataitisha kwa rangi tena. Kama mkuku ni wawili, mmoja mweusi mmoja mweupe. Umeona, pengine kwa muda siku 3. Kama ni kondoo utaambiwa kondoo rangi fulani. Sasa hiyo rangi hiyo ndio inaleta shida. Muislamu kuchinja kwa sababu ya kuomba hakuna makosa. Mfano utakumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nina shida zangu na matatizo, kwa hivyo nimeona ni chinje ili nijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuchinja ni moja katika ibada, ili dua yangu hiyo inaweza kukubaliwa. Sasa wewe ukachinja na huku ukafanya maombi ili lengo dua ya Mwenyezi Mungu ipite kwa kumwaga damu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka Waislamu wamwage damu kwa ajili yake. Ndio maana tukaachwa tumesahau sahau, lakini tukasema hivi kwamba lazima tuchinje. Yaani waachiwa free mwaka mzima utachinja, lakini kisha kuna pahali ndio hapa lazima uchinje. Kwa hiyo kuchinja kwenye Uislamu iko, lakini ina njia zake. Sasa wewe utaenda kwa mganga umweleze shida zako, ambayo niletee na uniletee na uniletee, na mganga akufanyie yake ya kiuongo na ukweli. Hakuna ukweli, ni uongo mtupu. Maala asafi shadidi, la kushangaza Waislamu ni kwamba lile alikwambia mganga litafanyika na linakuwa. Kwa nini? Mganga anakuambia bwana, wewe mke wako ama mume wako ama kampuni yenu kuna 1 2 3. Kwa hivyo tukifanya hivi kila kitu kitakuwa sawa, na toba kila kitu kinakuwa sawa. Sasa nani mwenye nguvu? Mganga ni kweli? Mganga ni muongo. Lakini wewe ndio umefanya mganga awe mkweli. Kwa nini? Yakina ulikuwa na imani kwamba litafanyika, na kila kitu Muislamu linapelekwa na imani yako, yakini yako. Sasa hivi wewe ukaamini kwamba imamu akinipa mkono tu mimi mambo yangu yashafaulu, yakina ashakuwa. Ukatoka hapo nje kuna mti tukaamini huu mti mimi nikikaa kwenye mti nikimwomba Allah nitapata faida. Yani imani yako, yani ibada yote ni yakini ya Muislamu. Sasa wewe ndio unamfanya mganga kuwe mkweli kwa sababu gani? Kwa sababu yakini yako wewe una imani 100% kwamba mganga aweza kufanya hili, lakini Waislamu hatuna imani 100% kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kulifanya. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na nyinyi mna nini? Mna yakini ya kwamba Allah atawajibu. Kisha hadithi mbele anasema wa'lamu, na mjue, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaqbalu du'a liqalbin ghafilin, Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo uliosahau. Sasa matatizo yako hapa, sisi tunamuomba Allah na hatupati ile tunaloliomba, ni kwamba kulubuna ghafilu, nyoyo zetu zimesahau, hatuna yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna 100% na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja au nyingine. Ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala hauswali, ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala wanywa pombe, ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasi, ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaudhi wazazi. Yani mengi ambayo kwamba yanakupelekea Muislamu wewe ukawa ni qalbun ghafilin, moyo uliomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana dua hazijibiwi. Sasa ikiwa wewe unamwomba Allah na umesahau, ima pengine wengine tunaswali swala tano, lakini mbona tukiomba tujibiwi? Qalbi ghafil. Pale unapomuomba wewe akili yako haiko kwa Mola. Akili kwa wapi? Akili kwa kwingine, wafikiria mengine. Lakini lau utaiweka akili kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi utajibiwa dua yako hata umalizi madakika, hata umalizi masiku, na dua yako itakubaliwa. Mangapi watu washafanyiwa na masahaba, wanamuomba Allah anajibiwa kwa hapa, Wangapi wanazuoni wema wamefanya na wanajibiwa hapo kwa hapo, kwa sababu ana yakini hakuna zaidi ya Mola, anayejibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola madamu ashasema ud'uni astajib lakum, hapa lazima kuna ansa. Sasa Waislamu nyoyo zetu hazina yaqeen, hatuna yaqeen na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema wala yaqbalu Allaha du'aun min qalbin ghafilin. Tumetuambia Mwenyezi Mungu hakubali dua, haitokubali dua ya moyo ambao kwamba umefanyaje, umeenda kusahau. Kwa hivyo sisi tumeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja katika salafuna salih anasema nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin thumma nansahu 'inda kashfi al-kurub, thumma nansahu 'inda kashfi al-kurubi kayfa narju al-ijabata lid-du'ai waqad sadadna abwabaha lidhunub. Mola mmoja katika watu wema anasema nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, sisi tunamuomba Mola katika kila tunapopatikana na shida. Kila tukiwa na shida, tukipata mashida, tukipata matatizo, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima wamuomba lile shida wakati unakuwa na shida peke yake, ama unamuomba ibada continuous, unaendelea na ibada yako siku zote. Haya asema nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, sisi tumuomba Mwenyezi Mungu kila tunapopatikana na shida na matatizo. Thumma nansahu inda kashfi al-kurubi, lakini baada tu Mwenyezi Mungu kukupatia lile unalolitaka, nansahu, tusahau. Tusahau ya kwamba kuna swala tano, tusahau ya kwamba kuna sadaka za kutolewa, tusahau ya kwamba kuna amali njema itakayofanywa, tusahau kila ambalo kwamba ni la dini lifanyike ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Thumma nansahu inda kashfi al-kurub, tusahau baada tu Mwenyezi Mungu kutuondoshea yale matatizo. Fa kaifa narju ijabatan lidua, vipi ikiwa sisi tumsahau Mola wakati tukiwa hatuna matatizo, alafu tutarajia dua zetu zijibiwe? Waqad sadadna abwabaha lidhunubi, na wakati sisi tushaifunga ile milango ya dua kupita ili Mwenyezi Mungu azikubali zile, ile milango tumeifunga kwa madhambi. Kwa hivyo moja ambalo kwamba lachangia Muislamu dua yangu mimi na wewe isipite kwa Mwenyezi Mungu, madhambi ni mengi. Tumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya madhambi mengi sana. Hatuna yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tuna yakini na wanadamu. Tuna yakini na wanadamu na hatuna yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti masahaba zamani wakipatikana na matatizo huingia msikitini, wakaswali raka mbili, wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tatizo lake. Hadithi inasema mpaka chumvi, mtu ana shida ya chumvi peke yake, anaingia msikitini, anaswali raka mbili, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitoka msikitini chumvi ameipata kwa njia yoyote vile atakavyoipata, lakini ataipata. Na usikae msikitini ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala chumvi ukatarajia malaika aingie kwa chumvi mbele hapo hujamaliza. Halitotokea hivyo. Kwa sababu kama masahaba ya kutokea hayo. Hayo ilitokea kwa Nana Maryam peke yake alipokuwa yuko kwenye mihrab, analetewa matunda kutoka mbinguni na malaika akila pale. Nabii Zakaria anamuuliza, anna laki hadha, watu wapi matunda bwana, mimi sijaleta. Kwanza matunda yenyewe ni matunda ambayo kwamba si msimu wake. Unajua kila matunda na msimu, sasa hii hatuoni maembe hapa kwa sababu msimu wake bado. Si ndio? Sasa matunda yenyewe ni matunda ambayo kwamba si msimu wake na yako pale kwenye mimba, na Maryam mwenyewe anatwanga tu moja moja akiteremka nalo, alhamdulillah. Zakaria anashangaa, huu vipi? Hizi matunda nani ameniletea? Pengine shapata kijamaa kinaweza kumsumbua akili. Anna laki hadha, wametoa wapi haya matunda? Si sauti ile ya sauti ya jushe, kwa sababu si jambo la kawaida. Wewe mwacha mtoto wako binti yako ndani ya nyumba, ama binti yako ametoka umemtuma sukari robo, akija amekuja na sukari kilo 2. Wewe umefurahi, nimekutuma robo, mwenye duka mwenye amenipa kilo 2. Alhamdulillah, Mungu amjaze kheri. Shekhe, kesho kutwa atakuja na mimba mtoto. Lazima ukasirike shekhe, na uje juu, mimi kutuma robo, kwa nini umekuja na kilo 2?
Mimi sijakununulia hili buibui, umelitoa wapi? Mimi sijakununulia hiki, umekipata wapi? Anna laki hadha. Zakaria mwambia Maryam, umetoa wapi haya? Na wakati Zakaria na imani kwamba Maryam ni mraatan saliha, mwanamke mwema ambaye kwamba ameishi na ibada tu miaka yake yote, lakini hakuridhika, na hapa lazima kuna mkono wa mtu. Na Maryam anamwambia huwa min indillah, haya matunda toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa ndio Zakaria akajua ya kwamba haya matunda yanaletwa na malaika, akipatwa Maryam akule wakati na njaa. Na hapo hapo ndio Zakaria akainua mikono pale pale kwenye matunda amewekwa. Zakaria pale akainua mikono, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Bwana Mola, nakuomba unipatie na mimi kizazi kizuri, wewe ni mwenye kujibu dua za watu wote. Zakaria na miaka karibu 100 hana mtoto, mke wake sio na 90, hawana mtoto, hapo kuna kuzaliwa tena. Lakini dua ikaombwa na mtoto akapatikana, na jina likatoka mbinguni, akamwambia mtoto utamwita Yahya. Dua imekubaliwa. Kwa sababu kwanza kabla ya kuomba dua amekemea kitendo ambacho kwamba hakiingii kwenye akili. Hapa pengine kuna kibarobaro kinaleta vitunda tunda. Amekemea kile kitendo kibaya. Sisi tunataka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyumbani mabaya yamejaa. Watoto wetu ikiwa ni mabinti, ikiwa ni wabarobaro wanaotuletea, tuwaulize anna lakum hadha. Hatuwaulize haya mlotuletea toka wapi? Wewe binti yangu umelitoa wapi ili umekuja umeletea na mzinga, umekuja na pizza na masoda, imetoka wapi haya? Mimi sijakupatia pesa. Muulize kwanza. Si wewe watu unaona mtoto wako anapewa na girlfriend, wewe unakula tu unafurahi. Shaka utakwenda kuchoma kesho. Ndio maana unaomba dua na dua hazikubaliwi. Kwa sababu unakubali vitu ambavyo kwamba vingia akilini. Unakula haramu. Lakini tukiwa na yakina ya kumlekezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa tuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafaulu hapa duniani na akhera. Mwanadamu ni sababu, na wala usitegemee mwanadamu. Wewe mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wewe, mimi wanasema, si unajua fulani anaweza kukusaidia. Mimi fulani ukifuata anaweza kunisaidia, una shida 10,000 tu. Usimfuate. Nenda msikitini, soma swali raka mbili, muombe Allah. Kwa yule yule fulani, mwambie Allah mjalie fulani anisaidie na kitu fulani. Wallahi atakuja mwenyewe mpaka nyumbani atakubishia. Atakuletea hiyo. Atakuletea, lakini imepitia kwa mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ile ambayo kwamba yeye yule mwanadamu hataweza kukuambia wewe mimi ndiye nilikupea bwana kitu fulani, alikuja mwenyewe, ulimwita, ulimuomba. Lakini ukimuomba mwanadamu atakuwa siku fulani ni mwenye kukusema. Ukimuomba mwanadamu itakuwa yule bila mimi asimami. Ukimuomba mwanadamu itafika pahali atachoka. Ndio Imam Shafi alayhi salam akasema nini? Imam Shafi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'ala wa tarakna adam hina yus'alu yaghdabu. Imam Shafi anasema la tasalanna bunayya adam hajatan, usimwombe mwanadamu shida zako, usimlekezee mwanadamu yote shida yako. Was'al alladhi, lakini shida yako muombe mtu ambaye kwamba abwabuhu la tuhjabu, milango yake haina curtain. Muombe Mwenyezi Mungu ambaye kwamba milango yake 24 hours iko wazi. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu. Angalia Mwenyezi Mungu vile alivyo na wivu. Wewe vile ambao uko na wivu na mke wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ako na wivu. Kwa nini unamuomba kiumbe na usimwombe yeye? Allahu yaghdhabu in tarakta su'ala. Mwenyezi Mungu anakasirika sana wakati wewe mwanadamu unapeleka kilio chako kwa mwanadamu mwenzako. Allah anakasirika sana. Allah anakasirika sana, eti bwana mimi leo na watoto wangu hatujakula, tuangalie angalau 200. Allah anakasirika sana. Shida zako mlekezee Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimlekezee mwanadamu shida zako. Allahu yaghdabu in tarakta suala. Allah anakasirika ikiwa wewe mwanadamu utalekeza shida zako kwa mtu mwingine. Watarabna adama hina yusalu yaghdabu, lakini huyu mwanadamu yeye unapomuomba ukasirika, atakupa lakini amekasirika. Amekusaidia lakini amekunja moyo, amekusaidia lakini amekasirika sana. Basi hiyo ndio sifa mwanadamu. Na akikupa leo, basi kama umetoka timing ukamuomba leo, usimwombe tena, sababu ukamwomba siku nyingine atakushautia sasa, wewe usidi bana, siku moja Siku ya pili wewe uzidi kila siku tu bwana, omba wewe, fanya kazi bwana. Wewe ni mwanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wangapi wako duniani sasa hivi na kila mtu anakula anaishi. Ikiwa anakula mdudu chini ya ardhi, ikiwa anakula ndege ambaye kwamba hafanyi kazi, utashindwa kula wewe ambao uko na kazi yako, uko na mikono, uko na nguvu. Lakini mbona huli? Mbona huna kazi? Mbona hupati? Kwa sababu huna yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili yako yote umeelekeza mimi ni fulani, ni kwa huyu, ni kwa huyu. Na ndio maana unateseka. Na angalia kwa nini unateseka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanaomba wote wana shida na hawamalizi shida, na kila wakiomba ndio shida zinazidi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma fataha abdun baban baba mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba al-faqri. Siku yoyote maadamu ma fataha abdun baba mas'alatin, wakati wowote mwanadamu atakapojifungulia mlango wa kuomba, wewe kwa mwenyewe katika wale wewe bwana na mimi nisaidie, niko na hivi, niko na shida. Yaani wewe automatically yako ni kuomba, na kuna watu hii ndio kazi. Msikiti huu akitoka hapa ingia Masjid Amir, akitoka hapa aende Nairobi, akitoka Nairobi aende. Mpaka juzi tumekwenda kongamano semina, tukaamiana maimamu na maustadhi tulikuwa hapo, tukabadilishana namba, tukafungua group. Kwa hivyo ile system sasa tumeanza, ukija kuomba tutakusaidia, lakini tutakupiga picha. Kisha ndio iposti kwa group. Ukienda msikiti mwingine unakula time. Acha niwaambie kabisa. Manake ilikuwa ni maimamu wa Kajiado County na Nairobi County. Na wengine walitokea maimamu kutoka pale Salama Machakos County. Sasa tuna grupu yetu sisi, ukija kuomba tunakuchukua kipicha chako. Kisha kupiga picha mimi naipost kwa grupu ya huyo ametoka msikitini kwangu tumemsaidia. Sasa ukienda kuingia msikiti mwingine mshaka tairi ndio inakusubiri. Na kama si tairi ile kibano utakula hautafurahi. Hapa Kitengela, hapa niwaambie, hapa Kitengela kuna mtu ashachangiwa kwenye grupu. Kitengela Muslim. Jamaa ajifanya yeye ni Mkomoro, si ni Mkomoro yule, sio? Ati hajui hata Kiswahili, hana passport yake amepoteza, sijui atakafea tu aende tu wapi, alafu ukifika wapi atamaliza atafika kwao. Kuna watu nafikiri wanakumbuka story. Akachangiwa huyo Mwarabu, huyo Mkomoro, sijui anaongea Kiarabu. Akachangiwa. Sasa juzi kwenye semina kila imamu anasema kwangu pia alifika. Huyo huyo ambaye tulimchangia Kitengela, kila msikiti kumbe alifika na maskani yake Nairobi Isili. Sasa ndio tukafungua hiyo grupu, itatusaidia kwa hawa wanaoharibu mazingira ya Waislamu, wanaochafua majina ya Kiislamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatofungua mwanadamu mlango wa kuomba illa fataha Allahu lahu babal faqri. Haya mazungumzo, hotuba hii ya leo nilisikia mmoja anasema kuna Juma 2 3 4 5 mimi nilisema siombi. Nafikiri mnakumbuka nilisema Waislamu, mimi hakuna siku nitakuomba. Na hiyo mimi nina yakini nao, hakuna Muislamu hata mmoja in this Kitengela, hata msikitini. Kitengela anaweza kusimama akasema imamu, kuna siku bwana uliniomba. Niliposema hivi, jamaa anasema kwamba imamu ana kiburi, yaani wewe huwezi kuomba. Sasa sikumjibu, lakini leo ndio nakujibu. Sina kiburi. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma fataha Allahu baban mas'alati, hakuna mwanadamu atafungua mlango wa kuomba binadamu wenzake illa fataha Allahu lahu baba al-faqr, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa fukara. Kwa hivyo Muislamu yoyote hufai kuomba. Masala kusaidiana yako kwenye Uislamu. Wewe muona huyu anafaa kusaidiwa, msaidie. Wewe muona huyu ni ustadhi, huyu ni imamu, huyu ni masikini, hata awe si Muislamu, ako na njaa na umemwona anafaa kusaidiwa, msaidie. Lakini sisi katika Uislamu mlango wa kuomba ulifungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mlango wa kuomba. Sasa ndio maana nikasema siombi, na sababu ni kwamba kila unapoomba ndio Allah anakufungulia milango ya fukara. Hutomaliza fukara kwenye nyumba yako wewe. Sawa Habib? Niko hapa msikitini ndio nimekujibu leo. Yaani wewe unapojiweka kwenye nafasi ya kuombaomba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mlango wa fukara. Unakuwa wewe ni kila siku umalizi shida, umalizi tabu. Imam Shafi, Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham aliulizwa. Ibrahim ibn al-Adham aliulizwa, lima nad'u Allah wala yustajabu lana. Mmoja, Nabiullah Ibrahim ni mmoja katika wali min awliya illah, ni mwalimu mkubwa Na kabla wali alikuwa ni mtu tajiri, ni mtoto ambaye kwamba amezaliwa katika familia tajiri, na akaamua kuacha ufalme wa kwao na kuingia kwenye ibada na kushikana na Allah. Akawa mcha Mungu mkubwa sana. Sasa siku moja anatembea katika mitaa yake sokoni sokoni, labda ameenda kununua, kimuona wakamzunguka Waislamu, wakamfuata wenye kumshumu, wenye kumhagi, alafu wakamzunguka wakamuuliza swali. Angalia tofauti ya leo. Zamani mashehe alikuwa mtu akimwona shekhe anamfuata mbio, anaenda kumsalimia, ima atamshumu ama atamuhagi, lakini anahakikisha amemsalimia yule shekhe. Leo akionekana shekhe, yule jamaa anabadilisha njia, anakimbia. Kwanza hapa nataka kuchukua lesson hapa. Leo ustadhi ama imam ama shekhe ukionekana unakimbiwa, na zamani shekhe akionekana anafuatwa, watu wanasikia raha. Kwa nini? Sababu mashehe wa zamani walikuwa hawaombi kwa binadamu kitu chochote. Ukienda kupeleka sadaka yake kwako atachukua, na utoke tani siku mbili uende pale kwa shekhe, utapata kuna mtu ile sadaka yako amekuwa yualama. Hiyo ndio maajabu maisha ya zamani. Ama waweza kumwona na mtu pengine umeleta kwa mchele kilo moja kwa shekhe, ukitoka tu uweza kukutana na mtu leo mchele wako umebebwa na mtu mwingine, amekuja pale ameomba akapewa mchele akaenda nao. Sasa zamani mashehe walikuwa wanafuatwa, siku hizi mashehe wanakimbia, kwa sababu mashehe zamani walikuwa hawana sifa ya kuomba na walikuwa wana sifa ya kutoa. Kile anachopewa yeye ukitoa. Mashehe wa leo tuna sifa ya kuomba na hatuna sifa ya kutoa. Ndio maana sasa leo tukimbiwa. Mashehe wa leo sifa yetu kubwa ni kuomba, kisha na sifa ya pili ni kuzuia. Hata kaja mtu hapa baada ya swala akisimama, shekhe bana shika amenipa 1000. Haimalizi tu hawa zakaja mtu, shekhe bana mimi sijakula. Mimi mwenyewe imamu bana, mimi mwenyewe mzima. Ndio shekhe na 1000 mfukoni. Hawezi kuitoa shekhe, wallahi billahi taala hawezi kuitoa. Sasa ndio maana twakimbiwa leo mashehe, na mashehe wa zamani walikuwa wanafuatwa. Tatizo ni kwamba sisi wenyewe tumejiweka kwenye tabia ambayo si yetu, kuwaombaomba watu. Sasa mtu anakukimbia anajua zamani ilikuwa mtu akiingia kwenye matatu anamwona shekhe anasikia raha, asema shekhe yuko hapa leo nitamlipia. Leo mtu akiingia kwenye matatu akimwona shekhe anashuka. Ama sio? Anashuka na mimi na 50 tunaona shekhe ataniambia nimlipie. Sasa ngoja kulipia shekhe mwenyewe, utalipa leo. Shekhe ulipa leo, kwani ulipopanda garini ulikuwa una fare? Sasa itabidi mashehe wanakimbiwa kimbiwa. Ndio tabia za mashehe hizi. Nabii Allah Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham alipoulizwa kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu na dua zetu hazikubaliwi, Nabii Allah Ibrahim ibn al-Adham akasema li'annakum amattum qulubakum bi'asharati ashya, kwa sababu nyinyi wanadamu wa sasa amattum qulubakum bi'asharati ashya. Muda umeenda, tuseme haraka haraka. Nyinyi wanadamu wa sasa nyoyo zenu mmeziua, sio zimekufa. Unajua kuna nyoyo kufa, kuna na kuziua. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mmeziua nyoyo zenu kwa mambo 10. Akasema jambo la kwanza, ariftumullaha wa lam tuaddu huquqahu, nyinyi mmemjua Allah vizuri sana wanadamu wa leo, lakini hamutekelezi haki za Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, muda umeenda sasa kusherehesha, nasoma tu haraka haraka tuswali. Akasema la pili, zaamtum annakum tuhibbuna rasulahu wa lam tuaddu sunnatahu. Jambo la pili, nyinyi mjifanye mwampenda Muhammad sana, lakini hamfanyi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uongo kweli? Hapa leo tukiuliza, nisimamishe mmoja baada mmoja, nani ameingia msikitini na mguu wa right? Kipata wawili, imepata wengi. Na mwingine ameingia bahati mbaya tu, hakuingia kwamba mimi naingia na mguu wa right kwa sababu ni sunna ya Mtume. Sunna ndogo lakini inatushinda. Ariftumullah wa lam tuaddu azamtum annakum tuhibbuna rasulullah, madai kwamba nyinyi mmpenda Mtume, lakini hamfuati sunna za Mtume. Ndio hiyo kuingia msikitini mguu wa kulia ni mafundisho ya Mtume na ni sunna ya Mtume. Jambo la tatu akasema Nabii Ibrahim ibn al-Adham, jambo la tatu akasema akaltum min ni'amillahi wala tuadduna shukrahu, mnakula neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kila siku na wala hamleti shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mtu takaa unakaa nyumbani unakula na watoto wako, hata wakati wa kula mseme bismillah, mkimaliza kula mseme alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin, hatusemi. Kwa hivyo jibu nakula, unaona ni nguvu zako ndio umepata ule mchele, si nguvu zako bana, riziki imetoka kwa Allah.
Unaona ni nguvu zako ndio umeweza kula, mwenzako analishwa na kijiko shekhe. Wewe pia anytime Allah anaweza kukufungia ukashindwa kula. Kwa hivyo baada ya kula lazima ulete shukrani kwa Allah kwa kusema alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Yaani akasema qultum ariftum anna aljannata haqqun wa lam ta'malu biha, mlijua kwamba kuna janna siku kiyama, kuna janna na Waislamu wanafaa waingie janna, lakini hamkuifanyia kazi ya janna, kwa sababu janna ni kumswali, mfanye ibada, muwe watu wazuri ndio muingie janna. Hamkuifanyia kazi ya janna. Ariftum anna an-nara haqqan, ya saba, mlijua kwamba kuna moto siku ya kiyama watu watadhibiwa. Walam taharabu biha, hamkukimbia huo moto, hamkuacha kuzini, hamkuacha kuiba, hamkuacha kusengenya, hamkuacha kufanya mabaya, yani ndio kukimbia moto, hamkukimbia moto, mkatulia pale pale kwenye moto. Mwenye kusengenya, mwenye kunywa pombe, mwenye kuzini, mwenye kunyang'anya, mnaendelea kula moto wenu. Ariftum anna shaytana aduwwa lakum, ya nane, mlijua ya kwamba shetani ni adui nyinyi kwenu nyinyi. Wala mtukhalifu, lakini hamkuwa ni wenye kumpuzia yule shetani, bali mlimfuata. Jambo la tisa, ariftum anna almauta haqqan wa lam tu'addu laha, mlijua kwamba kuna kitu kinaitwa kifo, lakini hamkujiandaa na kifo. Jambo la kumi akasema intabahatum min naumikum fashtaghaltum bi'uyubi nnasi wa nasitum uyubakum. Jambo la kumi ni kwamba nyinyi mkiamka tu asubuhi mnashughulika na kutafuta aibu za watu ili mpate kuzieneza na mnazisahau aibu zenu. Sasa kwa mambo haya kumi, Waislamu, wewe mwenyewe jiangalie, uko ndani ama hauko ndani? Kama uko ndani, ndio maana dua yako haijibiwi. Kama uko ndani, tutakwambia siku nyingine kwa nini dua yako haijibiwi. Bado mambo ni mengi sana ambayo kwamba yanachangia Waislamu wa leo dua zetu hazijibiwi. Muda umeenda. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.